Info Channel. Subscribe now.
Naitwa Esther Mwamafupa, ni katibu mkuu wa Chama cha Mawakala wa Bima Tanzania, lakini ni mwenyekiti wa forum ya mawakala wanawake Tanzania. Leo hii tupo kama wanawake tunaadhimisha siku ya kimataifa ya mwanamke duniani. Tupo hapa tujadiliane habari ya changamoto mbalimbali tunazokutana nazo sisi kama wanawake, lakini sisi kama wafanyabiashara kwenye hii tasnia ndogo ya bima. Changamoto kubwa ni kutokujiamini kwa wanawake, kwa sababu kwa takwimu za mwaka 2021 wa mawakala Tanzania wapo zaidi ya 800, lakini katika hao wanaomiliki uwakala, biashara hii ya uwakala, wapo chini ya 100 kwa wanawake, lakini wengi wanaendesha hizi biashara chini ya majina ya waume zao. Kwa hiyo unaona kabisa kabisa kwamba mwanamke kuna mahali anahisi kama hastahili, hawezi yeye kuwa managing director, yeye hawezi kuwa CEO, anao manage biashara zote, operation zote, lakini kule kwenye umiliki bado yeye anakaa nyuma ya mwanaume. Wito wangu kwa wanawake kwamba tujitokeze, sisi tunaweza. Tumewezeshwa, tunaweza. Sasa tujihudhurishe au tufanye involvement. Hakuna mtu ambaye anaweza akakuchagua isipokuwa umemwambia kwamba unaweza. Tunao mfano mzuri, mama yetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yeye ni mfano bora. Mwaka wake mmoja tu tunaona neema, tunaona mabadiliko na nchi inakimbia kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo hii tufundishe kwamba tunaweza. Tunajua kwamba tunaweza huku nyuma, tuwaoneshe dunia ya kwamba sisi tunaweza na tuna nia ya kuifikisha maendeleo, ajenda ya maendeleo mbele. Bima ni profession. Kwa hiyo waadhiri wafundishe bima kulingana na soko, misingi ya bima, lakini pia soko, ili hawa wataalamu tunaowatoa wa bima sasa waweze kutengeneza bidhaa zinazoendana na mazingira yetu ya nchi yetu, pamoja na kwamba tumehama sasa kutoka kwenye uchumi wa chini kwenda kwenye uchumi wa kati. Hiki kipindi ambacho tunahama, basi bidhaa zetu ziwe zinaendana na hawa watu wa hali ya chini kidogo.
Asante. Mimi naitwa Rachel Mbuji, natokea Bright Insurance Agents. Tumekuja kwa ajili ya sikukuu yetu ya wanawake, ndio tumeamua kukutana hapa kwa ajili ya sikukuu yetu siku hii ya leo.
Nini ambacho mmedhamiria labda leo kuweza kukifikisha kwa wanawake wengine kupitia hili kusanyiko lenu?
Tumedhamiria kuwaambia wanawake wote kwamba kila mwanamke ana uwezo wa kufanya kile ambacho kipo katika akili yake, asifikiri kwamba asaidiwe na mwanamume ndio anaweza kufanya kitu. Yeye mwenyewe akitulia anaweza kufanya kitu kikubwa cha maendeleo kwa ajili ya familia yake.
Unaonaje mpaka sasa mwitikio wa wanawake katika swala zima la bima?
Kwa mwitikio tunaona sio mbaya, kwa sababu wanawake tumekuwa wengi. Kwa hiyo sasa hivi bado tunaendelea kuelimishana ili jamii ielewe kwamba mwanamke pia anaweza kumiliki kampuni yake pasipo kuwezeshwa na mwanamume.
Unadhani ukiangalia kwa haraka haraka ni sehemu gani ambazo unaona kidogo wanawake bado hawajaamka sana ukilizungumzia swala zima la bima?
Wanawake wengi hawajiamini. Yaani mwanamke anawaza kwamba hivi niende kwenye kampuni fulani nikaombe biashara ya bima, anakuwa hajiamini. Kwa hiyo tunachofanya wale wanawake ambao tuko katika soko ni kuwaelimisha wenzetu kwamba unaweza kwenda kwenye kampuni yoyote, kwenye taasisi yoyote na kuongea na viongozi kwa swala zima la bima na ukaweza kupata biashara. Kwa kweli inanipa nguvu sana na inanipa, yani nina furaha sana. Naona kwamba rais wetu ni mwanamke, naona kwamba pia wanawake kwa uongozi sasa hivi ni wengi. Kwa hiyo nina matumaini kwamba mwanamke anaweza.
Kwa majina naitwa Clara Kiziga, ni Managing Director wa Blue Dot Insurance Agency. Tuko hapa kwenye hii event ambayo inajumuisha wanawake ambao ni CEOs wenye agencies wanaofanya biashara ya bima, kusherehekea siku ya mwanamke duniani kimataifa na kitaifa. Bima, kwanza kabisa elimu ya bima kwa jamii kwa ujumla, na unapokuwa mwelimisha mwanamke kwenye elimu ya bima, ni kama umeelimisha community nzima ama jamii nzima inayomzunguka. Bima ni kitu cha muhimu sana kwa familia nzima, inaokoa uchumi. Unapokuwa na bima manake unakuwa umefunika ile gap kwamba utakapopata kuumwa ama usafiri wako, utakapopata ajali ama kwenye life cover, kwenye masuala ya kufa, unakuwa umeachia familia yako aweni fulani. Pamoja na kwamba unakuwa labda haupo kwenye issue ya kifo, lakini at least wanapata zile benefit kama watoto kuendelea na masomo na maisha kuendelea kama kawaida.
Mwitikio wa wanawake mpaka sasa ukoje?
Oh, mwitikio huwa ni mzuri kwa wanawake, especially when they encouraged. Wakishapata huduma, I mean, wakishapata ile elimu, wakaelewa, wanawake kwa kweli they are very supportive kwenye hivi vitu.
Bima ni taaluma. Namna gani ambavyo mnapanga kuweza kuianzisha kule kwa vizazi ambavyo vinavyokuja, ili vikishakuwa na kupata uelewa waweze kujua umuhimu wa bima tofauti na vile ambao hao waliokuwa wakakosa nafasi hiyo?
Yeah, that's a very good point. Kiukweli bado tuna changamoto, lakini tukianzia ngazi ya chini kabisa, mimi kwa ushauri naona kama elimu hii ipelekwe kuanzia ngazi za shule, hata kwenye mitaala inayoandaliwa kama nchi za wenzetu kule, mtu anajua umuhimu wa bima tokea akiwa kwenye very very low level. Kwa hivyo anavyokuwa na ile elimu sio ngumu sana kwake kuanza kudhani kwamba anapotakiwa kukata life cover basi ni kama kufuru ama vitu ambavyo wanavishirikisha mambo ya imani kwamba labda humwamini Mungu ndio maana unakata bima. Lakini hivyo vitu tunasema ni maarifa ambayo Mungu ametupa tuyatumie.
Kwa majina naitwa Jacqueline Paul Matiku, natokea kampuni ya bima The Heritage Insurance Tanzania Limited. Niko hapa kama mwakilishi kuwakilisha kampuni na pia kuwa support association ya Insurance Agencies Women CEOs ambao ni mawakala wetu, tunafanya nao biashara, lakini kama wanawake wameanzisha taasisi yao kutatua changamoto zao mbalimbali katika masuala ya bima na kuweza kupiga hatua, kwa sababu kwa sasa kuna changamoto nyingi sana kwenye soko. Kuna watu mbalimbali ambao tunafanya nao, wigo wa watu wa mawakala umeongezeka. Tuko na mabenki, tunafanya na mabrokers, tunafanya na hawa mawakala wadogo wadogo. Kwa hiyo sasa mawakala wadogo wadogo wamepunguzwa nguvu kidogo, yaani changamoto zimekuwa nyingi kwa sababu sasa ushindani umeongezeka. Lakini tunapenda kuwatia moyo na kuwatia nguvu. Sisi kama Heritage Insurance tuko tayari kuwasaidia katika changamoto zao mbalimbali za uendeshaji wa shughuli zao za kila siku, kuwashika mkono ili waweze kufanya biashara vizuri zaidi. Okay, wanawake na mambo ya bima, hili swala kwa kweli ni swala zuri sana, kwa sababu biashara za bima mara nyingi walikuwa wakifanya wanaume. Wanaume walikuwa wakifanya sana biashara, wanawake wakawa wanaogopa changamoto, wanaogopa vitu mbalimbali. Lakini kwa miaka ya hivi karibuni, kwa kweli mawakala wa kike ambao ndo wanasimamia hizi biashara wameongezeka kwa wingi. Lakini yote ni kwa sababu ya kupata elimu, kuwatia nguvu, wasirudi nyuma, kwamba kwa wao kama wanawake wanaweza. Na hivyo basi ndo tumeona wameweza kuanzisha hii taasisi yao ambayo kwa kweli kwa sababu wameanzisha mwaka huu na ndani ya huu mwaka wameweza kuifanyia launching na kuweza kupata msaada kutoka kwa makampuni ya bima na regulator wetu ambaye ni TIRA. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na nawatia moyo waendelee, wasirudi nyuma.
Jipe mashavu kidogo. Heritage mna tofauti vipi na kampuni nyingine za bima?
Okay, kampuni ya The Heritage Insurance ni tofauti na kampuni zingine kwani sisi tuna miaka 20 ndani ya soko, ndani ya Tanzania, yani tumefanya kazi, tuna uzoefu wa miaka 20. Samahani. Kwa hivyo kwa miaka 20 tuna uzoefu wa biashara. Kwa mwanzoni tulikuwa ni corporate, lakini sasa hivi tunafanya retail. Tunafanya retail kwamba tunafanya na mawakala, tumeanza kufanya na mawakala, na mabenki, na brokers. Tunalipa madai.
Biashara ya bima ni kulipa madai kwa wakati. Hicho ndo kinachotusaidia kuuza zaidi. Hata mawakala ni mashahidi wetu wazuri. Tunalipa madai kwa wakati kulingana na vigezo na masharti tulivyopewa na regulator wetu. Kwa hivyo tofauti ya Heritage na kampuni nyingine ni kulipa madai kwa wakati na kukupatia huduma nzuri ambayo huwezi kupata sehemu nyingine yoyote zaidi ya The Heritage Insurance.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.